Unakuta msichana before labda hajaingia katika hayo mambo yale ya kuusagana, yani alishakuwa na mahusiano na mtoto wa kiume na akampenda vizuri tu, sema baada ya kuumizwa maumivu ndo ile unajua hata mtu ukiumizwa hata wewe mwenyewe na usema oh, mapenzi basi, au wanaume wote ni umbwa, au nimeumia hivi kwa sababu nimempenda mwanaume.
Mm. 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 Mhm.
Sasa nikikaa hivi bila labda kwa sababu nishasema wanaume wanaumiza, wanaume wanatesa, wanaume wako hivi, alafu nishampata rafiki wa kike ambaye ananijali, ananisikiliza.
Mm. Mm. Okay.
Kama mambo ya kijingajinga kipumbavu mimi usinifanyie. Unanikisi wewe nani? Yaani unanikisi wewe kama nani? Yaani kwa nini umewaza nini mpaka unakuja unanikisia?
Mwanamke mwenzio.
Yaani alafu mwanamke kwa kipi yani? Kwani upumbavu?
Yaani sawa sawa tuseme mwanaume kavutiwa na wewe, muonekano wako, huu jinsi ulivyo, ulivyoumbwa mashallah. Na yeye mtoto wake kasema, yani Trace bwana wewe ni mashallah bwana, mtoto fulani mkali, nimekuelewa. Ghafla yule mtoto wake akakushika mkono. Ghafla kakusogelea. Ghafla akakuchuma au akakupiga tunasema kisi au busu. Wewe kama wewe unafanya nini?
Mm.
Mimi marafiki zangu wananijua.
Mm.
Yaani wale marafiki zangu wananijua.
Mm.
Mimi sipendagi ujinga. Shuleni hao wasimamizi mamatron wajaribu kuuzia watoto wanaopenda kujifunika. Unakuta vitanda ni deka, lakini unakuta mwanafunzi mwingine anachukua taulo, I don't know, shuka, wanaanza kuzungushia mle ndani.
Mm.
Upo na nani? Nipo na rafiki yangu tunapiga story. Unajua kabisa ukishatoka pale baada ya kupiga story wanaanza kugusana gusana, afu mwishowe wanafanya vitendo vya usagaji.
Mm.
Hivyo unabisha.
Okay.
Mbona unabuna sasa?
Ameongea kweli.
Kwa hiyo uangalizi.
Eh. Mm.
Tuseme Beatrice, imetokea siku uko zako na rafiki yako wa kike.
Weka
Yaani hii habari za kusagana na jinsia moja, inabidi tujue chimbuko limetokea wapi. Unajua hivi vitu sisi wa Afrika ukifuatilia sio vitu vyetu, tumeiga, si ndio hivyo?
Okay. Mm.
Sasa ukifuatilia sasa hivi yani dunia ilipofikia yani na utandawazi wake. Sasa hivi hata ukienda kijijini hayo mambo yapo. Sawa, wameyapataje ya mambo? Utandawazi, si ndio hivyo?
Mm.
Sasa tunafanya nini kama taifa, sawa, kuzuia ya mambo? Kwa sababu sasa hivi tunaona kwamba ni kama ni jambo la kawaida yani, ni jambo la kawaida yani. Yaani hatuliogopi. Zamani Tanzania mimi nakumbuka kipindi hiko yani haya mambo ukiyasikia kwanza unaogopa, unajua? Sasa hivi yani ni kama yani ni jambo la kawaida, mtu akizungumzia habari za kusagana, ni jambo la kawaida eh.
Yaani kawaida tu.
Imekuwaje mpaka tumefikia huku kwamba
Imekuwaje hadi tufike leo tulipo?
Yaani unajua.
Shuleni hao wasimamizi mamatron wajaribu kuuzia watoto wanaopenda kujifunika. Unakuta vitanda ni deka, lakini unakuta mwanafunzi mwingine anachukua taulo, I don't know, shuka, wanaanza kuzungushia mle ndani.
Mm.
Upo na nani? Nipo na rafiki yangu tunapiga story. Unajua kabisa ukishatoka pale baada ya kupiga story wanaanza kugusana gusana, afu mwishowe wanafanya vitendo vya usagaji.
Mm.
Hivyo unabisha.
Okay.
Mbona unabuna sasa?
Ameongea kweli.
Kwa hiyo uangalizi.
Eh. Mm.
Tuseme Beatrice, imetokea siku uko zako na rafiki yako wa kike.
Weka maiki kwenye nani.
Okay. Imetokea labda tuseme umetoka zako siku na rafiki yako umeenda kuangalia movies. Kwenye mchakato si unajua cinema kule panakuwa giza, si unajua? Mpo mnaangalia zenu movie. Ghafla yule mtoto wake akakushika mkono. Ghafla kakusogelea. Ghafla akakuchuma au akakupiga tunasema kisi au busu. Wewe kama wewe unafanya nini? Imekukuta hiyo situation kwamba umekutana na rafiki yako, umeenda kuangalia movie, ghafla akakuonyesha zile dhamira. Unafanya nini kama wewe mtoto wa kike?
Kama mtoto wa kike.
Mm.
Alafu hiyo nafasi imekuja kwangu.
Yes.
Mimi kwanza, mimi marafiki zangu wananijua.
Mm. Mm.
Yaani wale marafiki zangu wananijua.
Mm.
Mimi sipendagi ujinga. Alafu mimi ni mtu ambaye wewe unaweza ukasema kitu unavunga, mimi nalopoka. Yaani iko hivyo, mimi naongea.
Eh.
Sijui utachukuliaje kwa wakati huo, lakini mimi kusema nishafanyaje?
Eh. Mm. Mm.
Nimeshasema. Yaani hata kama umenifanyia kitu ambacho sijapenda kwa muda huo, mimi nitafanyaje?
Mm.
Nitazungumza. Yaani kama mambo ya kijingajinga kipumbavu mimi usinifanyie.
Okay.
Unanikisi wewe nani? Yaani unanikisi wewe kama nani? Yaani kwa nini umewaza nini mpaka unakuja unanikisia?
Mwanamke mwenzio.
Yaani afu mwanamke kwa kipi yani? Kwani upumbavu?
Yaani sawa sawa tuseme mwanaume kavutiwa na wewe, muonekano wako, huu jinsi ulivyo, ulivyoumbwa mashallah. Na yeye mtoto wake akasema, yani Trace bwana wewe ni mashallah bwana, mtoto fulani mkali, nimekuelewa.
Basi atakuwa ni taila. Sio mzima.
Sasa unafanya nini?
Wanaofanya hao kwa mataila, si wewe ndio?
Eti wana akili timamu.
Kwani huyu ambaye inaonekana ana shoga yake BFF ndo kaa bwana yake.
Ngoja niseme hivi.
Walivyochumbiana, sio kuchumbiana, sio kutongozana. Walikuwa mataira.
Amna, ngoja niongee hivi. Kwa mfano, tumie tu mfano mzuri. Hapa tupo wote, hapa tupo hapa studio, si ndio?
Mm.
Umekuja asubuhi na shilingi 500 yako.
Mm.
Umeiweka pale mezani.
Mm.
Mimi nikaiona pap, nikatoka jicho nikalipeleka pembeni.
Mm.
Baadaye wazo likanijia, alafu nina shida 500 kwenda kununua ipo panchi.
Mm.
Nikaanza kuifikiria ile 500 lazima nitaichukua kwenda nayo dukani.
Okay.
Umenielewa?
Mm.
Yaani kitendo cha kuchukua kitatokea baada ya kuanza kuifikiria sana kwa sana.
Mm.
Ni sawa sawa na mimi hapa nikaelewa, Dickson leo amependeza na ile shati yake.
Mm. Mm.
Hebu ngoja nikaanza kumtengeneza kora kidogo. Hapo ni mawazo yanaanza kujijenga.
Eh.
Baadaye ndo nitaanza kunyanyuka hapa kwenda kwa Dickson na kuanza kumfanyaje?
Mm.
Kumtengeneza kola. Yaani iko kitu kinatokea baada ya nini?
Mm.
Kufikiria na kukubali ile yale ya mawazo kukufanyaje? Kukuendesha. Lakini kama ukizuia hayo mawazo, hawezi kufanya kile kitendo, hawezi kuchukua hatua.
Okay. Mm. Mhm. Sasa kuna mtu yupo na mtu wake ndani, mme na mke, lakini mke anafanya hivyo hivyo, yani mke anakuwa msagaji akiwa nje yupo na BFF wake, ila akiwa ndani yupo na mme. Inaingiaje akilini? Yaani mke ndani kwake ni mama wa nyumbani, mke wa mume wake, si ni sawa?
Ndio.
Lakini ana BFF wake huko ambaye huwa anamsaga. Sio Edgar, nikisema kumsaga hiyo Kiswahili inakaa
Amna sio kumsema wao wamfanyi wanafanyana mara nyingi. Kwa hiyo wanasagana.
huwa wanashiriki vitendo.
Yani hamna anayemfanya mwenzake, yani wote.
Yes, yani wanasagana ni sawa, inaenda Kiswahili hiyo ni sawa. Yani ila ana mtu wake ambaye huwa wanasagana. Je, inaendaje hiyo?
Ni tabia mbovu hiyo, cha kwanza. Sio kitu sahihi kwa sababu wewe tayari una mtu wako na ni mwanaume pia na anaweza kufanya kile kitu ambacho kinahitajika.
Mm. Mm.
Na hapo sijui niwekaje kujitetea.
Mm. Mhm. Mm.
Unajua hivi vitu, unajua vipoje? Unajua hivi vitu vipo kama yani sijui, yani kama umezoea kufanya kitu na kwa unafanya.
Mm.
Nikupe story moja, kipindi sasa hiyo kipindi tunaenda kwenye mafunzo ya jeshi.
Mm.
Ndio.
Kuna wadada wali yani jeshi
Mm.
walidakwa wakati wanasagana.
Mm.
Walipewa adhabu, walienda walipelekwa MP, walienda jeshini wakipelekwa MP wanaelewa.
Mm. Mm.
Waenda MP wamelala siku hizi mbili. Wakarudi, walivyorudi wakakaa wiki moja yani wakanani tena wakakutwa tena.
Wakaendelea.
Yani ikafika stage wakawa bwana yeye wamalize tu waondoke. Hiyo hapo unakuja kupata picha, yani kuna mtu kama kazoea kufanya kile kitu, yani kwa mfano wewe umezoea kufanya hicho kitu.
Mm.
Hamna namna, yani kuja kukiacha itakubidi uchukue tena ni yani wasema zile jitihada za makusudi. Kwa bila jitihada za makusudi kufanyika huwezi kuacha.
Mhm.
Kwa anaweza kukuta na mtu wake vile vitendo vya usagaji vikawa vinaendelea.
Na okay, na viongozi wa dini wanahusika vipi kwenye kukemea masuala yale ili yasiongezeke zaidi? Wafanyeje ili mambo yale yaishe? Maana tutatafuta kote, lakini mwisho wa siku lazima viongozi wa dini
Wahusika.
Kabla tujafika kwa viongozi wa dini,
wahusike. Yeah.
yani hii habari za kusagana na jinsia moja, inabidi tujue chimbuko limetokea wapi. Unajua hivi vitu sisi wa Afrika ukifuatilia sio vitu vyetu, tumeiga, si ndio hivyo?
Okay. Mm.
Sasa ukifuatilia sasa hivi yani dunia ilipofikia yani na utandawazi wake. Sasa hivi hata ukienda kijijini hayo mambo yapo. Sawa, wameyapataje ya mambo? Utandawazi, si ndio hivyo?
Mm.
Sasa tunafanya nini kama taifa, sawa, kuzuia ya mambo? Kwa sababu sasa hivi tunaona kwamba ni kama ni jambo la kawaida yani, ni jambo la kawaida yani. Yaani hatuliogopi. Zamani Tanzania mimi nakumbuka kipindi hiko, yani haya mambo ukiyasikia kwanza unaogopa, unajua? Sasa hivi yani ni kama yani ni jambo la kawaida, mtu akizungumzia habari za kusagana, ni jambo la kawaida.
Yani kawaida tu.
Imekuwaje mpaka tumefikia huku kwamba
Imekuwaje hadi tufike leo kwenye hali kama hii?
Yaani unajua hivi vitu tunajua vilianza muda, vilianza kipindi ambacho kitu ambacho kinaitwa democracy, yani uhuru kinaanzishwa, ndio vitu ambavyo vilivyoanza.
Mm.
Kuna msomi mmoja anamuita Abraham Lincoln, alishakuwa rais wa Marekani bila shaka.
Mm.
Alisema democracy is Nini people for the people, si yani people people zilikuwa nyingi.
Mm.
Sasa pale ile people people ndo mwanzo ile demokrasia, ile vitu vya kidemokrasia kwamba kila mtu ana uhuru wa kufanya anachokitaka bila mtu mwingine kumnini.
Mm. Mm. Mwingilia.
Ananijali, ananisikiliza, inaweza ikachochea sababu.
Haiwezi kuwa sababu. Yaani mpaka mtu anafikia jambo, mpaka mtu anafikia jambo la
Subiri Dickson Subiri Dickson